Naambia kabisa usicheze na serikali. Unakuwa una uhuru wa kuongea, lakini uhuru usivuke mipaka. Unatangaziwa kabisa kabisa, jamani, kuna kimbunga Hidaya, kimbunga Hidaya kinakuja, kila mtu akae tayari kwa kukipokea kimbunga Hidaya, mkae sehemu salama. Wanajitokeza wapuuze kabisa, wanakwambia oh, kimbunga Hidaya tutakipa mimba. Kulaleki. Najua jeshi la polisi wako ndani, wako ndani.
Ah, unajua sisi hapa Tanzania kila kitu tukiwa tunakisikia hivi tunakitafsiria vibaya.
Kulaleki. Ah.
Sasa tu kama hivyo ulivyosikia kimbunga Hidaya, umesema watu wanafanya nini?
Oh, kikija tunakipa mimba. Wako washikaji wanne wenyewe wamejilikoda, wanakwambia oh, kikija kimbunga Hidaya tunakipa mimba sijui nini. Ah, sasa hiyo mimba yenu ndio yenu. Maana mnaweza msiwe na hela ya guest. Haya, wakapelekwa lock up. Wapo kule wapambana na kimbunga Hidaya.
Wamepelekwa lock up.
Unafikiri masiara?
Ah?
Ii. Sasa hapo sasa najiuliza kitu kimoja pale.
Sasa kimbunga Hidaya si kimbunga mwanamke huyo?
Yaani ndo nakaa wewe. Wewe.
Haya, unaogopa kukamatwa eh?
Kimbunga mwanaume nani?
Kimbunga mwanaume Abdalla.
Mimi najiuliza sasa pale wale wamekamatwa kwa maana wameandika walioziaki kimbunga Hidaya wapelekwa polisi, washtakiwa, sio wafanya pale, wanashtakiwa vipi? Yaani kimbunga Hidaya kinasimamaje? Yani pale, yani nani anayeshtaki?
Ah.
Serikali, mamlaka ya hali ya hewa au kimbunga Hidaya?
Sasa akisema kimbunga Hidaya afanyaje? Atoe hukumu zake. Hapa hata sisi wenyewe tutakuwa tukai.
Oh.
Yaani tutafumuliwa mibati, mijumba yote tasepa.
Sema ujue hiki kipo hiki nacho kipo ujue.
Mimi nipo kwa machizi hapa.
Oh!
Mimi nimekuja kwa machizi hapa.
Hichi kipo sana, yani kipo sana.
Napiga piga story hapa dakika kadhaa nini afu nitaingia.
Safi kwema.
Ah.
Nipo na machizi tu hapa.
Lakini
Ah, poa. Machizi wangu tu wawili hapa nipo nao nini na napiga piga nao story nini afu baadaye nitaibuka huko. Bali.
sema nao ukiwa unaongea kanusha kauli zako.
So nani chizi nani chizi?
Ah, usu nilikuwa namuelewesha hapa.
Nani chizi ndio yani ulikuwa unamuelekeza nani chizi hapa?
Ah, yani
Wewe mpumbavu rafiki yangu.
Nani chizi?
wanangu nye
Mwanao nani? Wewe unaweza kunizaa mtoto kama mimi?
sasa wewe nanga nao na
Afu asubuhi
Mimi mwanao, mimi mwanao, mimi mwanao.
mkevu.
mi chizi nakupaje tano?
Ah, yani
Mimi mwanao. Kwa sababu umekuja umesema uko na machizi. Chizi nani hapa? Nani asiyekuwa timamu hapa?
sasa si lugha jamani ambazo
Lugha ya nani hiyo? Lugha ya kipumbavu unaendaje kuambia watu wenye akili zao timamu machizi? Mimi chizi. Alafu unasema eti wanangu, mwanao nani hapa? Wewe una mtoto mkubwa kama mimi?
basi la
Kwanza sijajua unaongea na nani, alafu unasema uko na machizi. Chizi nani sasa? Alafu unasema kabisa niko na machizi wawili. Sababu muite KVO chizi, mimi chizi.
sasa usikeito sasa ni alikuwa anauliza niko
Wewe naye kausha
Eh?
wapi?
wewe kanusha kauli zako, nani chizi?
Ah, bora wewe. Ah, umeona mimi na ngoja mimi na wewe tukikaa hivi.
Au nilete uchizi hapa?
Mimi na wewe tukikaa, wewe unafanana na uchizi.
Ehe.
Mimi hata kidogo sifanana na uchizi.
Wewe una vyeti?
Ah, wewe unavyo.
Mimi sina na mimi.
Yaishe wanangu, sema hiyo ilikuwa kauli tu.
Mimi sio mwanao. Mbona ng'ang'ania babu?
Nimekumbuka.
Mimi sio mwanao. Nini?
Nimekumbuka. Hivi. Ah, kulia degi.
Unaona uchizi unaanza kunipaa.
Na amekumbuka nini mbona acheka?
Oa, eh? Hamna, je, kuna watu bwana wabaya.
Watu wabaya.
Ah, kuna watu wengine wabaya.
Ubaya vipi?
Mungu hajaumba kiumbe mbaya.
Eh? Ah.
Ubaya tunajiweka wenyewe, ubaya unatengenezwa.
Eh.
Ah, inategemea ubaya kwenye matendo ubaya nini?
Yaani ukimwona binadamu ana matendo mabaya, kuna kilichosababisha awe na matendo mabaya.
Eh. Wanaongelea matendo tena.
Wewe unazungumzia nini?
Sio matendo, mimi unaongelea matendo wapi?
Mtueleweshe
Hapo katikati hapo kuna dumu mmoja ni mbaya, lo ni mbaya.
Hakuna binadamu mbaya.
Alafu yule jamaa amezimika, amezimika, ameoza. Hata wewe ungekopo ndo unania kweli ya kumchukua yule mwanamke, wala usingekaa naye ndani, ungefanya naye mara hii moja, afu ungempitisha chochoro chochoro hivi watu wasimuone pia.
jamaa gani?
Umeona huyu ndio maana nakwambia ukitaka kujua elementi za utaila na mfano kama hivi. Unajua ujue vitu vya unyumba, vitu vya ndani vile vinakuwaga siri.
Ya.
Najua mimi taila.
Ndio.
Ndio maana vinafanyika ndani. Vile vinakuwaga vya siri.
Ndani
Na siku zote kibaya
ibada.
hujakimiliki. Yaani aliyemiliki ndo anajua.
Kwanza demu gani mbaya? Wewe tuambie hapa
Ndio hicho kitu
Yaani
mtaani demu gani mbaya?
ambacho
nisikize nikwambie, yule pale kwa jinsi mimi ninavyoona hata ubongo wake, yule atakuwa amerogwa.
Nani?
nani? Nani unamzungumzia?
Yule atakuwa amerogwa si
Nani unamzungumzia?
Nani? Nani?
Nani?
huyo mwanamke kamloga mwanaume?
Mwanamke yupi?
Ah, huyu anamzungumzia Anko Musa. Unajua huyu na Anko Musa kama hawaelewani.
Anko huyu anko.
Anko Musa Uchebe, huyu naona kama Anko Musa anaiga staili zake.
Yule mwanamsana yule. Wewe usimseme vibaya Anko Musa. Nakwambia kabisa Kevo.
Serious nakwambia. Yaani unajua changamoto huyu Anko Musa unajua ndo kaanza kufuga madevu.
Usimseme vibaya Anko Musa. Ndio.
Sasa Anko Musa anamwambiaga Kevo kwamba mimi role model wako. Kwa hiyo Kevo ndo kitu kinachomkwaza hicho, ndo maana anamuongelea vibaya.
Wow.
Huwezi kumwambia mke wa mtu, watu wamedumu zaidi ya miaka 5 sijui 6 wako kwenye ndoa.
We mnafiki. Yaani we mnafiki, we muongo.
Sasa mimi uongo wangu nini?
Ah, subiri kwanza.
Mimi anko ujue rafiki yangu yule.
Huyu hapa huyu Nanga mnafiki kwa sababu gani? Haiwezekani anamuona kabisa mwanaume mwenzie anatembea na kitu ni kibaya. Muda wote anaweza akapata tetanus, anaweza akapata magonjwa yoyote, yule karogwa, yaani akili yake imerogwa, imechanganywa na vibuyu.
Hiyo mbaya unasema wewe. Wewe kalogwa mganga ulimpeleka wewe bwana, mbona unakuwa mnafiki wewe? Wewe ndo unaongea mambo ya ajabu. Ndoa ina siri. Ndoa ni ya watu wawili na yanayofanyika kwenye ndoa anajua mke na mume. Unazungumzaje masuala ya kulogwa? Alafu uchawi wa mapenzi haujawahi kudumu. Wale wako zaidi ya miaka 6 wale. Uchawi wa mapenzi haujawahi kudumu.
Asu umeona unajijibu sasa.
Sema anko
Wewe vipi bwana
Yaani wewe umegeuza.
kang'ang'ania eh?
wewe? Ndio maana nakwambiaje kuna vitu. Unajua watu wa kwenye ndoa, nikiongea hivyo watu wa kwenye ndoa wanakuwa wananielewa.
Acha Mungu. Ah, yeye halo.
Ndio.
Kwenye ndoa kuna vitu.
Mimi siwezi kuwa mwanamke mbovu kama yule bwana.
Kwenye ndoa kuna siri, ndio naambia kuna tendo la siri.
Yule amerogwa.
Unaelewa? Siri, matendo yanakuwa mengi.
Hapo mimi nachoshangaa ujue anko anazidi kunawili. Inakuwaje?
Umeona wewe hujui anapata nini kwenye ndoa.
Huo ndo uchawi sasa wanaposema.
Sio uchawi, uchawi. Mchawi gani kafanikiwa? Mchawi gani kafanikiwa? Wewe ushawahi kumwona mchawi kafanikiwa? Mchawi gani kafanikiwa?
Wapo, wapo, wapo.
Hakuna mchawi alofanikiwa. Huyo sio mchawi, huyo anatumia nguvu ya giza kwenye manufaa fulani, sio mchawi. Hiyo sayansi ya giza.
Kwa anko kuna kitu itakuwa anapata.
Wewe yanko kuna kitu kafanyiwa.
Anko, mimi nakwambia ukweli. Kwanza, jambo la kwanza, ukimuona, kwanza angalia status ya Anko Musa. Anko Musa star.
Nzuri.
Ana muonekano mzuri, anajua kuvaa, anajua kutembea, anajua kuingiza hela kwenye mitandao.
Star ndio yule. Ndio.
Ni mtu ambaye hela hizi buku buku mbili laki laki ngapi azimpigi chenga. Ameamua kutulia na mwanamke kama yule, lazima ufikirie kuna vitu anapata.
Kutoka kwa yule mwanamke.
Yaani ingekuwa inawezekana hivi, ingekuwa inawezekana hivi, labda sisi vijana tungekuwa tunaenda sasa tunaomba darasa kwa anko, tunafanikiwa.
Hilo darasa unaenda kuwa msukule.
Mimi namjua anko vizuri.
Wewe unaenda kuwa msukule.
Yaani kama unaomba labda siri ya mafanikio,
Mimi nakwambia.
Ehe, unafanikiwa.
unaweza ukawa star kama yeye.
Unafanikiwa.
Umesikia je? Nanga anachokwambia anaenda kukupeleka wewe ukae msukule kama Anko Musa. Anko Musa sasa hivi ni msukule zezeta, na sijui kama anakula ugali, wali, ndizi, nyama choma, hali anakula pumba. Mimi
Huyu bwana
Huu mpinzani
nakwambia.
huyu akili ana
mimi nishaona huu
Nani?
huyu akili ana na nyie endeleeni kukaa
mpinzani kweli tena huu
Nani?
hapo.
mpinzani.
Wewe akili una, wewe utakuwa unamuongelea mtu hivi toka hapa.
Ah, umesikia Nanga? Wewe unashauri vitu vya ajabu.
Wewe unaongea kitu ambacho usichokijua. Wewe ingekuwa hivyo anko angekuwa anakaa na sisi. Wewe ushaona msukule anakaa na watu wa kawaida? Msukule unaonekana.
Hilo nalo neno hilo.
Yaani akitoka kuja huku anamseti.
Msukule unaonekana. Wewe ndo chizi sasa.
We mbishi
Wewe ndo chizi.
Mimi wewe Nanga ndo mbishi na wewe hapo unabishi.
Kevo, we mbishi bwana. Anko kuna kitu anapata bwana.
Yaani umesikia je? Yule akija huku anko anatolewa, yani katika ile fahamu fulani anatolewa. Anakuja hapa anakaa na sisi vizuri, kumbe msukule. Mimi nakwambia anko msukule.
Sema bwana bwana mada hiyo iishi.
Ah, eti mada iishe.
Mada hiyo iishi.
Mada haiwezi kuisha kwa kutokana na nini?
Usikiliza bwana mimi.
Nisikilize kwanza Jei.
Mimi naingia kwa Keito.
Yule mwanetu lazima tumchane yule demu, achane naye, demu mbovu yule.
Babu baadaye bwana, mimi naenda kwa Keito hapa.
Mimi nawaambia ukweli, wanaona michi hizi na charaza.
Anko Musa.
Ameje.
Bora nilivyokukuta ndugu yangu, hodi paka ndani.
Karibu bwana.
Bora nilivyokukuta bwana.
Ndio ndugu yangu.
Swali.
Kama kaomba asemaje?
Mambo yanaenda bwana. Shemu yupo?
Yupo ndani.
Yupo ndani. Bora na hata na yeye nilivyomkuta. Sasa anko, mimi bwana nimekuja hapa kwanza kukusalimia. Kukusalimia, kingine kama kuomba msaada. Unajua wewe bwana ni rafiki yangu, mimi rafiki yangu wa muda mrefu. Ukiangalia tumesoma wote au vipi mtaani hapa tumecheza wote au vipi bwana, japokuwa wewe ndio umewahi kufanyaje kufanikiwa.
Kweli kabisa.
Ile bwana anko, mimi kila nakupita huko kama kuna picha moja hivi tulipigaga hivi, unajua watu wananiuliza, hivi wewe yule pale anakaa wapi? Yule pale anakaa wapi? Sema na mimi najikuta kama navimba hivi. Wewe star sana bwana wewe. Na video vyako vile vya mtandaoni vile, sijui unafanya nini hivi.
Kaka.
Watu wanavipenda vibaya mno. Umeona bwana?
Sasa umeona?
I see.
Nikaa nasemaje? Kwa sababu ukiangalia kama kielimu tunafanana. Umeona bwana? Haya, mtaani hapa tunafanana. Umeona? Sasa yani wewe imekuwaje kama umekuwa juu hivi? Yaani nataka kama kujua siri ya mafanikio. Hilo la kwanza. Umeona bwana? Sasa nikaja nikafikiria. Nikaona anko kuna kitu. Kuna kitu anaweza akanisaidia mimi kama rafiki yake na mimi mambo yakaisha. Msoma hapo.
Ila ndugu yangu unazunguka mara sijui star, mara sijui nini. Mbona naishi maisha ya kawaida sana?
Kawaida eh?
Mimi naishi maisha ya kawaida.
Wewe ndo unaona kawaida, si wengine tunaona tofauti. Sasa anko, mimi nilikuwa na shida gani unajua? Mimi nilikuwa naomba hata kwa siku, yani utakapoamua iwe siku au hata masaa matatu, mimi niwe na mkeo. Na si upo? Yaani maana siwezi kumfuata hivi direct nikaongea naye hivi, itakuwa jao. Bora niongee na wewe rafiki yangu. Na yeye akishajua kwamba wewe rafiki yangu, inakuwa rahisi. Mwanamke si anasikiliza.
Mimi sijakuelewa.
Umenielewa?
Yaani uwe na mke wangu kivipi?
Yaani niwe naye au nilale naye kwa masaa matatu au siku hii moja.
Yeye.
Unaona? Angalau tufanane maisha. Umenielewa? Kwa sababu kwenye mafanikio ya mwanaume, mwanamke yupo nini? Nyuma. Na mimi nikiangalia angu, wewe mke wako mbaya. Yaani wewe mke wako mbaya na ustawi uliokuwa nao wewe sio kutoka na mwanamke kama huyo. Basi wewe kuna kitu utakuwa unapata na mimi nakitaka. Umeelewa? Na wanaume inabidi tusaidiane.
Umetumia kilevi chochote asubuhi?
Hapana.
Ulikula usiku?
Kula sasa kama sile bwana nimekula. Yaani tunaongea kama sisi wanaume.
Kabisa kwa akili yako timamu unaweza kuongea maneno kama haya?
Sasa mwanangu, wewe si rafiki yangu Mungu. Kwa mimi nikiwa na shida wewe usinisaidie au mimi nikiwa na jambo nisikwambie. Eh? Eti.
Yaani katika siku ambazo sijaamini kama mwanangu kama unaweza kuongea vitu kama hivi na leo. Ah, ngoja nikwambie. Yaani kwa jinsi ninavyokuamini, kwa jinsi ninavyokuheshimu na kwa jinsi tulivyotoka mbali kwenye ushikaji wetu. Yaani siamini kama umeweza kuongea maneno kama haya. Yaani mpaka natamani kufunge kamba na kupeleka hospitali. Maana nahisi kama umechanganyikiwa.
Tusifike huko, mimi nakuamini wewe. Siri ya mafanikio ya kuwa na mwanamke mbaya kama huyo na umedumu naye miezi yote.
Wewe mwanamke wangu mimi ubaya yako unakuhusu nini?
Basi ongea kwa nguvu, wewe mbona kama na
Ah, mwanamke wangu ubaya yako unakuhusu nini? Di! Nini?
Mimi nilikuwa nakuomba nilale naye.
Mwanamke wangu ubaya yako unakuhusu nini? Ah, ngoja nimuite hapa ili umwambie mwenyewe. Di!
Basi basi hapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba nilale naye au vipi? Wewe unaniruhusu au niruhusu?
Je. Tena kwa sababu tu nakujua sana. Lakini kwa uchoko unaongea hapa, ningekuwa sikujui, ningekufurahisha. Di!
Basi. Basi.
Wadie!
Kama wewe umemind mkeo anaweza akanisuta bure, basi basi yani. Wewe kama mafanikio unaona ni ya kwako peke yako, basi wewe kaa naye basi. Mimi niache tu na umaskini wangu. Binafsi.
Tena usije tena bwege. Tena achana na mimi kabisa na urafiki uishe.
Vipi? Oh. Swali. Kaka. Naona ile?
Ah, good mwanangu nipange.
Bwana hapa nilikufuata wewe ndugu yangu. Nikupata tuzungumze hapa kidogo.
Ah, nataka tuzungumze.
Basi.
Da, baridi njoo tuzungumze kwa hivi bwana.
Huku
Mwana da, bosi wangu alienda hivi mwanangu kuna mtu. Yule naye yule bwana da.
Okay.
Vipi lakini?
Tusiende mbali. Tuende mbali. Yaani ndugu yangu, mimi sitaki mambo yawe mengi.
Yeah.
Mimi nilikuja hapa nina shida na wewe.
Ami umenipata ndugu yangu.
Na shida na wewe pamoja na malighafi yako. Wenyewe wanaweza wakaita ofisi yako. Umeona
Ah, kuna sehemu nataka nikupeleke.
eh? Mimi kuna sehemu nataka niende ndugu yangu. Niruke hivi chap pap. Alafu nifike nirudi.
Fresh wenzetu basi au. Wenzetu wewe mwenyewe si unaelewa.
Kuelewa?
Si ndo nakupeleka umesema unaingia wapi?
Ah, ndio, sawa kule mimi utanipeleka lakini yani kuna vitu sasa inabidi nikuelekeze ili mradi ufanyaje mambo yawe vizuri. Cha kwanza wewe nini ile mtaani kwako si una ile koti fulani hivi, achana na makoti yako ya nanili, koti ile kama bodaboda.
Kodi. Ile kodi lipo mtaani, lipo lile.
Ipo.
Ile lipo.
Elementi zipo mbili.
Elementi zipo mbili fresh.
Basi cha kwanza mimi nitahitaji koti, nitahitaji na hizo elementi, na kingine hapo ehe, kuna nini ile koti la suti pia, achana na la bodaboda, la suti, koti la
Ala suti lile nadhani litakuwepo. Ah, kuna sehemu nataka uende nalo. Ah, okay.
litakuwepo.
Alile fresh lipo.
Basi utanipa ile koti la suti, elementi mbili na hilo koti ya, kwa sababu nataka hapa niende hivi nikavae vizuri kabisa, nikipiga na hilo koti, yani nionekane mtu fulani hivi classic. Umesoma? Ehe, mtu fulani classic hivi ambaye kama anajiheshimu fulani hivi. Ujue hii kutokana na nini ujue? Kuna rafiki yangu mmoja katika kupiga piga naye story akanambia sehemu kuna fursa. Umeona eh? Kuna fursa, afu hiyo fursa hiyo ina hela nyingi. Unajua kuna watu wa Norway wameingia ambao wanapatikana Msasani. Unajua watu wa Norway?
Ya, najua.
Ehe. Sasa wale si wana tawi lao pale Msasani? Wale wanajihusisha yani na kama mambo ya miradi miradi hivi. Umesoma eh? Ehe, ambao ukifika pale unapewa fungu, kishapewa fungu hivyo. Sasa wale hawawezi wakakupa fungu hivi hivi, lazima wakuone kama mtu fulani hivi. Kwanza uwe classic, afu cha pili uwe angalau una chanzo cha kujishughulisha, sijui umenielewa?
Ya, hivyo lazima hiyo.
Yaani usiwe tu hivi hivi, yaani uwe umeanza kitu fulani hivi, wenyewe wanataka wafanyaje? Waendeleze. Umensoma? Ehe. Wao wanataka waendeleze. Kwa hiyo mimi nikaona kitu kimoja, na wale masharti yao simple tu. Unaenda pale wanakuangalia jinsi ulivyo. Je, unawatajia pale, bwana, mimi nafanya shughuli fulani shughuli fulani, unataka shilingi ngapi? Wao wanakupa pale kiasi chochote pap, unaenda unafanya harakati zao, eti harakati zao, harakati zako unafanya unafanya unafanya. Sasa angalia kitu ambacho ukitaka kuona kilichokuwa simple, na wale wazungu sijui wanafaidika na nini, ndugu yangu, umesoma? Yaani wao katika hela wanazokupa wao unabidi wape asilimia ngapi? Kama 10 tu hivi. Umeona bwana? Kwenye 100
Wow. 10% hapo.
10 tu. Yaani kama kwenye milioni unawamegea kilaki pap, unawaachia cha kulipa fadhila. Umesoma?
Ah, mimi nakusoma ndugu yangu, mbona nakusikia fresh, wewe endelea wewe.
Ehe. Sasa mimi pale nilitaka niingie kwanza niwe classic. Nikishakuwa classic Alafu pale naenda na usafiri. Umeona bwana, ambao pale si unaandikisha bwana, mimi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Unawaambia pale mimi shughuli yangu kama mnavyoona ofisi ndio hii hapa na nini na nini na nini. Umeona? Abiria.
Huyu abiria huyo, nielekeze bwana chap chap.
Basi hapo twende haraka haraka.
Abiria.
Basi mimi lazima, yani mimi inabidi nionekane na ofisi. Kwa hiyo mimi nitaambia ofisi ndio hii, kuna kijana wangu pale. Umeona bwana? Na hutaki kuwa na ofisi miausho, ndio maana nataka elementi mbili zikamilike, koti, umeona bwana, na kila kitu.
Kwa hivyo tu.
Yani kwamba yani hata yani inakuwa kama mfano wa bondi. Wenyewe wanadai hata kama kitu chochote kitakuwa kimeharibika na nini na nini na nini na nini na nini, wanajua wanakava wapi.
Basi fresh, subiri mimi nimfuate abiria yangu, wewe tutaongea baadaye.
Kwa hiyo sasa mimi ndo nilikuwa naitaka ile pikipiki yako niende nayo.
Unataka?
Pikipiki ile niende nayo nikawaonyeshe wajue kama mimi na nili gani. Umeona, alafu
Yaani wewe unataka pikipiki yangu mimi?
nichukue hizo hela tutajua tunafanyaje.
Alafu mimi nikupe wewe pikipiki yangu. Anaje unajitoa sana akili wewe.
Nawaonyesha tu.
Yaani wewe mwanangu, wewe asema nini unanipigia kelele bwana?
Yaani wao wanafanya Si wanatoa hela? Wanatoa hela.
Ujue mwanangu tutakosana ujue.
Kwani?
Yaani ninapoelekea tutakuja kukosana kwa sababu umefanya mambo yako ya kijinga mwanzoni, nimekaa kimya. Yaani umekuwa kama umejisaulisha, yaani ushajisahau kabisa nini umefanya, umejisahau, umerudi tena pale pale kwa KVO. Si ndio maana yake? Hivyo mwanangu, mara ngapi ulikuwa unakuja kunichukua chombo hapa na niambia una rosi zako na kupa dei wako mwanangu. Mimi najua unapiga kazi, kumbe unaenda kujibana na demu wako kule polini.
Sasa hiyo si zamani.
Alafu sasa hivi tena unakuja kunielekeza eti oh, kuna issue, nigie lile pale koti lako sio la suti, nigie koti lako la nini? Hivi unajitambua eh?
Huu mchongo mpya.
Kwa hiyo nikupe, umepata demo mpya sasa, nikupe koti langu, nikupe bodaboda yangu.
So demu hii issue, yani kama inakuwa mfano fulani inakuwa zamana.
Acha dharau bwana Jei, acha dharau. Ujue nimekaa hapa na oh, acha dharau bwana. Mimi nimekaa hapa na kusikiliza muda mrefu sana mwanangu. Unajua unaongea vitu vya maana, kumbe upumbavu. Mimi kukupa wewe tena chombo yangu, sahau. Oh, mimi sikupi pikipiki mzee. Mimi nakupa pikipiki kwa ajili ya rosi zako, utafute life. Kumbe unaenda kujibana kule bondeni kule sijara kule kichakani kule.
Hiyo zamani.
Anko kakuona, anko kakuona, anko anakuona sana, anko kule si ndo anapiga sana ruti. Anko kakuona na anko hawezi kukusingizia wewe bwana, mimi leo nakujua babu. Na nimekushuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Ndio maana nikasema je, simuongeleshi chochote kwenye pikipiki yangu. Nilikuongelesha?
Ndio
Sikuongea naye chochote. Nikasemaje? Atakuja tu. Umekuja.
maana nakwambiaje?
Wewe nunua chombo yako mwanangu.
Hiyo ilikuwa zamani. Sasa hivi
Nunua chombo yako mwanangu. Mimi kuna abiria nataka nimpeleke Hawaii. Hapo kwenye umeshanichelewesha nikajua unaongea vitu vyenye maana kumbe upumbavu.
tunapiga hela
Labda nikupeleke sasa.
huko. Hii inabidi ionekane yangu.
Labda mimi ndio dereva. Sawa, itaonekana yako, mimi nakupeleka, mimi dereva sasa. Mimi dereva, mimi nakupeleka wewe kwenye huo mchongo wako.
Basi uchukua kabisa na kadi, kwa sababu pale sinaandikisha vitu vyote ya pikipiki.
Kadi ya nini?
Yaani naandikisha tu pale bwana, pikipiki yangu ndo hii basi, pa pa pa, wewe unajifanya kama dereva wangu na waachia, maana na inabidi niwaachie leo, kesho nifuate hela.
Wewe ujitambui wewe, ujitambui wewe. Tena pikipiki yangu tena kadi. Yaani ionekane yako. Ujitambui wewe.
Kevi amekaza.